Sema kama hauperform kwenye level yako kubwa, at least shinda huo mchezo. Na ndicho Young Africans tunachofanya. Nafahamu shauku, kiu na hamu ya mashabiki wa Young Africans ni kuona kuna mvua ya magoli kwenye kila mechi, na hata wachezaji wanajitahidi kulifanya hilo, lakini nafasi na wakati bado pengine haujafika. Kwa sasa hivi Mungu anachotusaidia tunapata pointi 3, hatuangushi matokeo mazuri, tunayapata pointi 3 na tunazidi kusogea mbele. Kauli yangu ni ile ile, the more tunaendelea kucheza, tunashinda, tunapata matokeo mazuri, ipo siku mambo haya yatakubali. Lakini la pili, lazima pia tuwapongeze KMC. Nafikiri mliona tulianza kwa gia kubwa, tukafunga goli la mapema na tactically wakaonyesha kwamba hawakupanic. Licha ya kufunga goli la mapema ambayo tuliamini lingeweza kuwachokonoa wavurugwe vurugwe hivi, lakini wakasalia mchezoni na wakafanya kama ambavyo timu ndogo zinafanya zilizocheza na Yanga. Wanarudi nyuma, wanapunguza idadi ya magoli, mechi ikiisha 1-0. Nimeona ndugu yangu Chukuchuku hapa alikuwa anakumbatiana na kocha wake, wanapongezana kwamba umetulindia aibu, tumeondoka tumefungwa 1-0 na wanashukuru. Kwa hiyo hiyo nayo imekuwa ikitupa changamoto, lakini naamini kwenye uwanja wa mazoezi ataendelea kufanyia kazi Master Gamondi, na inshallah kadri kusogea mbele tutakuja kupata kile ambacho tunahitaji. Kwa sasa hivi tuendelee kumshukuru Mungu, tunashinda vizuri, hakuna haramu yoyote, hadhulumiwi mtu yoyote, boli inapigwa, magoli ni halali, tunapata pointi 3. Tukishaingia kwenye dhuluma, kwenye haramu, kudhulumu haki za watu, itakuwa ni jambo baya. Sisi Young Africans tunashinda halali, magoli halali, na hakuna haramu yoyote, hakuna dhuluma. Mpinzani anatoka hapa anashangilia akafungwa moja, sio watu wengine wanaondoka wapinzani wanaanza kumwachia Mungu awafanyie vitu vibaya wanaowadhulumu. Sisi tunacheza mpira mzuri na ipo siku mambo yatafunguka, atafunga magoli mengi inshallah.
Msimu uliopita kutokana na historia ya timu hizi mbili KMC na Young Africans kwenye uwanja huu kulikuwa na idadi kubwa sana ya magoli, lakini kabla ya Jumapili ya leo mlitengeneza ile slogan ya ni Jumapili ya kuforce. Mlichungulia kitu gani?
Sisi tuko nyuma kwa ajili ya kuwapush wachezaji wetu. Sisi viongozi, mashabiki, wanachama. Kwa napongeza sana mashabiki wa Yanga ambao wamekuja leo. Mechi imepigwa saa 3 usiku, saa hizi ni karibia saa 6 kasoro, lakini wamekuja kwa wingi na wanaondoka mabingwa. Yaani sawa sawa tulikuwa tunafuata mechi ya UEFA Champions League usiku mwingi hapa, lakini wameitikia, wamekuja. Kwa hiyo napongeza sana mashabiki wa Young Africans. Kesho ni siku ya kazi, lakini wamejitahidi kuja kuisupport timu yao. Tulitengeneza slogan kwa ajili ya kupush wachezaji tupate matokeo mazuri, na walianza vizuri, tukafunga goli la mapema, lakini naamini inshallah tunavyozidi kuja, tunavyozidi kuforce, ipo siku tutapata tunachokitaka. Mechi ijayo ni tarehe 3 tunacheza na Pamba, si ndio? Tunacheza na Pamba. Kwa hiyo Pamba na wao waje, wakiwa wamejiandaa vizuri, ni timu nzuri, haijaanza vizuri, lakini tutakutana nao na tutajaribu kuforce tena. Ikikubali kama nilivyokuambia, hiki chuma kuna siku kitakubali. Kishakubali hiki, mtaona damu nyingi sana zinatapakaa. Swala la muda tu. Maisha
Watani zenu Simba wanakuwa na mwendelezo mzuri kwenye kushinda, mnawazungumziaje katika mabingwa?
bana, usiku mwema ndugu.
Jibu swali wewe.
Mwingine taarifa.